Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa katika chuo kikuu cha Nairobi. Patashika kati ya wanafunzi wa chuo hicho na polisi kutokana na maandamano waliokuwa wakifanya kuitumu serikali kufuatia mipango yake ya kuongeza karo. Maandamano ya amani yaligeuka na kuzifanya barabara hizi kuwa uwanja wa vita. Wengine wao wakawa na ujasiri wa kupasha misuli moto, kufanya sarakasi za kila aina, hata kuwakabili maafisa hao kwa mawe. Hata hivyo, polisi hawakulaza damu, kwani walikuwa wamejihami barabara na matokeo yake yalikuwa haya. Wanafunzi hawa nao wakageuza mambo kuwa nipe nikupe. Muda si mrefu kikosi kingine cha GSU kikaja kutuliza hali, lakini huenda kikuwatia tumbo joto wanafunzi hawa. Usafiri katika barabara ya University Way haukuwa barabara, kwani ulitatizika pakubwa kutokana na moto na gogo hili. Kilichoanza kama maandamano ya amani kiligeuka na kuwa vuta nikuvute baina ya maafisa wa usalama na wanafunzi wa chuo hiki cha Nairobi. Hata hivyo, maafisa waliweza kuingia katika chuo hiki na kuweza kuwafurusha wanafunzi waliokuwa wakisomea katika jumba hili pamoja na wafanyakazi. Kila aliyetoka ndani aliashiria machungu ya vitoza machozi. Watu kadhaa hasa wanafunzi wakatiwa mbaroni.
Kama waziri wa mambo ya usalama Mheshimiwa Ole Lenku amekosa ama kwa njia moja ama nyingine ameshindwa kutimiza usalama wa taifa hili, wanafunzi wa vyuo vikuu vyote vya taifa hili la Kenya hawatagandamizwa. Sisi kama vijana tutasimama ngangari in a very peaceful way. Kwa polisi ile kitu wanafanya kuingia, mimi sijawahi elewa katika sheria yote ya taifa hili kama watu wanaingia kwa shule kuanza kuandamiza vijana ama watoto wa shule, na anaingia darasani na inabidi mpaka vijana warukie kwa dirisha kwa sababu ya usalama wao. Huko ndani kwani iko demonstration gani huko kwa nyumba? Huko kwa class kuna demonstration gani?
Hali ilikuwa sawa na hii mjini Mombasa pale ambapo wanafunzi wa chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa waliandamana. Wimbo huo huo uliimbwa na wanafunzi wa chuo kikuu cha Maseno wakiwaunga wenzao mkono. Hata hivyo, kwa taarifa yake kwa vyombo vya habari, waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi hiyo jana alikanusha madai ya wanafunzi hawa, akasema kuwa wizara ya elimu haijaongeza wala haipanii kuongeza karo ya vyuo vikuu. Victor Wetende, Citizen Nipashe.